Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA leo Septemba 19 imewafikisha mahakamani watuhumiwa wanaokabiliwa na kesi ya rushwa pamoja na uhujumu uchumi, na kesi hizo zimefunguliwa katika Mahakama Kuu ya Zanzibar iliyopo Tunguu chini ya majaji tofauti tofauti wa mahakama hiyo. Hayo yamesemwa leo na mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo ndugu Ali Abdalla Ali katika kikao alichokifanya na waandishi wa habari kwenye ukumbi uliopo ofisi ya mamlaka hiyo jijini Zanzibar.
Kesi hizo na watuhumiwa hao ni kama ifuatavyo. Kesi ya kwanza, kesi inayohusu kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Hawa ni wafanyakazi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kesi hiyo inahusisha watuhumiwa wafuatao. Wa kwanza, ndugu Isa Ramadhan Senga ambaye ni afisa manunuzi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, na wa pili ni ndugu Fadhil Ali Hassan ambaye ni afisa mtakwimu katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Watuhumiwa hao wote kwa pamoja wameshtakiwa kwa kosa la ubadhirifu wa mali na mapato kinyume na kifungu cha 42(1) a pamoja na kifungu cha 60 kifungu kidogo cha kwanza 1, 2 na a na kifungu cha 61 cha sheria hiyo ya mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar. Washtakiwa hao bila halali walijipatia jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 51,300,000. Kesi ya pili inahusu wahasibu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Watuhumiwa hao ni wa kwanza ndugu Mohamed Musa Usi ambaye ni mhasibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Wa pili ni Isa Barakat Abdalla ambaye ni msaidizi mhasibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Wa tatu ni Said Shaban Mintinga ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya S Faru Investment and Engineering Limited na kampuni ya SAS Constructions Limited. Na mshtakiwa wa mwisho ni Suleiman Hamad Rashid ambaye ni mmiliki wa kampuni ya SH Traders and Fumigation. Watuhumiwa wote hao kwa pamoja wameshtakiwa kwa kosa la ubadhirifu wa mali na mapato kinyume na kifungu cha 42 kifungu kidogo cha kwanza a pamoja na kifungu cha 42 kifungu kidogo cha pili a mabano 3 na matumizi mabaya ya ofisi kinyume na kifungu cha 53 vya sheria namba 1 ya mwaka 2012 sheria ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar. Washtakiwa hao wote wamefanya ubadhirifu wa jumla ya shilingi za Tanzania bilioni 1 milioni 335 laki 7 30,534 kwa kutengeneza miradi hewa ya maendeleo ya serikali.
Pia amewaomba watendaji na wafanyakazi wa umma pamoja na viongozi kutekeleza wajibu wao kwa ufasaha ili kuepuka upotevu wa fedha za umma.
Lakini pia tuwaombe viongozi wa taasisi mbalimbali za serikali kuweza kusimamia vyema majukumu yao, kuhakikisha kwamba haya ambayo leo hii tunaripoti na tunachukulia hatua yasiweze kujitokeza. Kwani ieleweke kwamba kwa mujibu wa sheria hii ya mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi ni kosa Kwa kiongozi kutowajibika ipasavyo na kusababisha haya madhara ambayo sasa serikali inaenda kuyapata. Lakini chengine ni kwamba ni nasi na kuwaomba wananchi waendelee kushirikiana na mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi katika kutoa taarifa za matukio mbalimbali ambayo yanahusiana na rushwa na uhujumu uchumi ili kuweza kutokomeza matendo haya ambayo kiujumla yanamuathiri kila mmoja wetu.
Mtazamaji, hatua hii imechukuliwa mara baada ya ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali Zanzibar kuwasilishwa siku chache zilizopita na kugundulika kuna upotevu mkubwa wa pesa pamoja na matumizi yasiyo rasmi. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.